Athubutu kusema kwamba mashabiki wa Yanga bado wana presha kubwa sana, na presha hii si nyingine ni presha kuhusiana na kocha au kiu yao ya kuweza kutaka kuona timu hiyo inarejesha ubingwa wa ligi kuu bara ambao wameupoteza tangu msimu wa 2017 2018 mikononi mwa bingwa mtetezi Simba Sports Club. Lakini kumbe mabosi hao, taarifa tulizonazo ni kwamba wameendelea kuweza kupambana na hawalali kutokana na kulitengeneza benchi lao la ufundi ili kuweza kurejesha heshima hiyo au kuweza kurejesha Yanga ya zamani kama wengi ambavyo wanatamani iwe. Sasa taarifa ni kwamba wengi wanatamani pia kuweza kuona kile ambacho kinafanyika, kwa maana kuanzia kocha mkuu ambaye anatarajiwa kuweza kuwasili, na mabosi pia wameamua kuweza kushusha makocha wapya wawili akiwemo kocha raia kutokea nchini Kenya, namzungumzia Razak Kisiwa, lakini pia kocha Mfaransa ambaye huyu ndo anatajwa kwamba atakuwa kocha mkuu, na mzungumzia Sebastian Min ambaye anatarajiwa kuweza kutua kwenye ardhi ya Bongo wakati wowote. Wazungu wanasema kwamba anytime kuanzia hii leo, na kulifanya benchi hilo sasa hivi kuweza kuundwa na jeshi la watu 8 ambao wanatoka mataifa matano tofauti wakiwa na kazi ya kuweza kuipa Yanga ubingwa ndani ya miezi ambayo imebaki kwa msimu huu wa 2021 kabla ya kuweza kumalizika. Hayo ndio malengo ambayo Yanga waliweza kuweza kujiwekea, au ndio malengo ambayo wako nayo na wanaamini kwamba msimu huu watautwaa ubingwa. Lakini katika kuonyesha kuwa Sebastian Min hana masihara, amekuwa pia akiangalia video mbalimbali za michezo ya ligi kuu bara kupitia televisheni, lakini pia kupitia kwenye mitandao ili kuweza kuwasoma kwa ukaribu zaidi vijana wake na wale wa timu pinzani, kwa sababu siku zote wanaambiwa ili uweze kumshinda adui yako ni lazima uweze kumsoma mbinu zake ambazo anazitumia, namna gani ambavyo anafanya, ili ukiingia unakuwa tayari umeshafahamu kila kitu kumuhusu adui yako. Lakini pia Yanga tunafahamu inaongoza msimamo wa ligi kuu ya Vodacom kwa hivi sasa, alama 50 ambazo anazo, michezo 23 ambayo tayari ilishakwisha kuweza kuicheza, ikiwa imesaliwa na michezo 11 kabla kuweza kumaliza msimu huu, huku akili zao zikiwa ni kutaka kuona wanatimiza lengo la kuweza kubeba ubingwa unaoshikiliwa na bingwa mtetezi Simba Sports Club ambaye ana alama 46 kwenye michezo 20 ambayo wameicheza Simba hadi hivi sasa. Mabosi wa Yanga sasa wamekuwa wakifanya mambo kimya kimya, na sasa hivi uhakika wao wa kocha mpya Sebastian Min ni kwamba atatua wakati wowote ili kuja kuanza kazi, lakini picha halisi ni kwamba benchi hilo litakuwa limesukwa na mataifa matano tofauti kutokea barani Afrika, lakini pia kutokea nje ya Afrika kwa maana ya Ulaya. Kimya kimya walianza na Razak Siwa, hakukuwa na maneno mengi, tuliona tu tayari ametambulishwa, lakini pia alianza kazi tayari au ameshakwisha kuanza kazi, na taarifa ni kwamba amewasha moto kwa makipa wote ambao wapo kikosini, na pia moto huu ambao umeonekana kuweza kuwashtua mpaka mabosi wa timu hiyo, ambapo nyota wengi wa Jangwani wamekuwa wakinolewa pia chini ya kocha mkuu sasa hivi anayekaimu, mzungumzia bwana Juma Mwambusi. Sasa hivi ukilitazama benchi la ufundi la Yanga ni kwamba benchi lao litakuwa na wataalamu watupu, ukianzia kuanzia kocha mkuu ambaye tunafahamu atakuwa nchini wakati wowote kuanzia hivi sasa kama ambavyo nimekufahamisha kutokea nchini Ufaransa, na mimi ndio atakuwa raia pekee kutokea nje ya Afrika kuwa katika kikosi hicho, huku wenzake wote wakiwa ni raia kutokea bara letu la Afrika hapa, na pia atakuwa chini ya Mwambusi ambaye ni kocha mzawa ambaye amekomaliwa na mabosi hao aendelee kuweza kubaki ili kuweza kusaidizana na Sebastian Min na ili aweze kufanya kazi nzuri zaidi. Na kama ambavyo nimekuwa nikikufahamisha kwamba Yanga wanamwachia Mwambusi kufuatiwa kumwamini au kwa sababu wanamwamini ni kocha ambaye anaifahamu vizuri sana timu hiyo. Lakini Siwa naye ni miongoni mwa makocha ambao waliongezwa na sasa hivi amepewa dhamana ya kuweza kuwanoa makipa wa timu hiyo, na tunafahamu kwamba alipewa kipengele kigumu katika mkataba wake akitakiwa kuhakikisha ndani ya miezi mitatu makipa wa timu hiyo wawe wamebadilika kutoka kwenye viwango walivyo navyo na kwenda kwenye viwango vingine. Lakini wana kocha Mgana ambaye huyu ni mtaalamu wa viungo, namzungumzia Edem Motos ambaye alikwisha kurejea kazini baada ya mapumziko mafupi ambayo aliweza kuweza kupatiwa. Na pia kocha aliyepita Cedric Kaze alikuwa akifanya naye kazi, lakini yeye alibakishwa au aliweza kurejeshwa tena kundini. Lakini wanaye daktari wa timu ambaye pia ni mpya, daktari mzawa anayefahamika kama Nahamu Muganda ambaye alichukuliwa siku za hivi karibuni kutokea Ihefu ya Mbeya kule, na amechukua nafasi ya daktari mkongwe Sheikh Mgazija ambaye alikuwa akihudumu au alikuwa akiwasaidia Yanga kwenye masuala ya utabibu pale, na majukumu yake sasa rasmi yameweza kuweza kuchukuliwa. Kwa hiyo sasa hivi Jangwani kila kitu ni hatari, na wanasema kwamba wamejipanga na pia wana imani wataweza kuweza kufanya vizuri kwenye michezo ambayo imesalia au kwenye michezo ambayo imebakia, na lengo lao liko pale pale, bado hawajakata tamaa la kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Big up sana kwa Ali Madiba kwa kuendelea Mabiba kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Salvatore Mtunga, asante kwa maoni yako, lakini pia big up sana kwa Msenya Chief, nimeona pia maoni yako, lakini pia big up nyingine kwenda kwa Thomas Nyarusanda, ujumbe wako, maoni yako, asante kwa kuweza kuyaandika kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up nyingine naitoa kwenda kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda, na big up nyingine kwenda kwa Zarunamo Najimba, lakini pia Brenda Gwembe na wengine wengi tu ambao sijawataja, nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zitakazofuata. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.